Ningekuwa bishop ninge ni vile siko nini, siko wanasemaje kwa Kiingereza, siko, I'm not.
Hujambo na karibu. Mchekeshaji Erick Omondi tokea hapa nchini Kenya jana alionekana kumpokea msanii wa nyimbo za Injili tokea Tanzania anayefahamika kama Christina Shusho. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe ya video hii hapa. Karibu. Christina Shusho ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili tokea Tanzania hapo jana aliwasili hapa nchini Kenya, naye alipokelewa na Erick Omondi ambaye ni mcheshi mashuhuri sio tu Kenya bali Afrika nzima. Eric alionekana mwenye furaha baada ya kumpokea Christina Shusho, na walipoulizwa ni nini hasa ambacho wako nacho ama wako nacho wanatakiwa kufanya hapa nchini Kenya, Erick Omondi bila shaka alisema kwamba kupitia Christina Shusho anaamini kwamba mziki wa Injili hapa Kenya utarudi namna ulivyokuwa miaka ya hapo awali. Eric amekuwa akisema kwamba gospel industry imekufa hapa Kenya. Sasa anasema kwamba anaamini kwamba kupitia kwa Christina Shusho kuna uwepo fulani ambao Christina Shusho anao, ambapo akikuja hapa Kenya kupitia kwake industry ya gospel itafufuka. Hata baada ya Christina Shusho kuulizwa iwapo gospel industry hapa Kenya imekufa, bila shaka msanii huyu alikana na kusema kwamba gospel bado ipo Kenya, na alipoulizwa kuwataja tu baadhi ya wasanii wa gospel hapa Kenya, bila shaka alimtaja Mercy Masika na Daddy Owen. Eriko alipiga vikali kwamba hapo awali ungeulizwa kutaja wasanii wa gospel hapa Kenya ungetaja wengi sana, lakini saa hizi unaweza tu wataja wachache kama Christine, kama Mercy Masika na labda Daddy Owen. Basi huu ni mwisho wa taarifa zetu, lakini endelea kutegea Kenado Media, maana tunakuletea taarifa namna tu zinavyochipuka, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na.